Salama. Yes.
Look at the senator.
Ĩni, ĩni. Kwĩrwo atĩa? Boro. Welcome to Kirinyaga. Karibu.
You also let us.
Yes, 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 yes.
Karibu sana.
Washi. Muno, muno.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuungana na Martha Karua. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kujipeleka moja kwa moja upande wa Kirinyaga nyumbani kwa Martha Karua. Kumbuka huyu Martha Karua ni mtu ambaye inasemekana walikuwa na ugomvi mkubwa zaidi na Rigathi Gachagua, na hivi leo ni maajabu wameonekana kuweza kusikizana na kuweza kuonekana hata kuwa na mazungumzo zaidi na Martha Karua kuweza kumkaribisha kwake nyumbani. Kumbuka Rigathi Gachagua aliandamana na bibi yake Dorcas, ambapo walionekana kuweza kukaribishwa zaidi na zaidi, ambapo imestua Wakenya wengi zaidi. Kumbuka Martha Karua inasemekana hawakuwahi patana na hawangewahi patana na Rigathi Gachagua, ikionyesha wazi Rigathi Gachagua huenda anacheza njia zake chini kwa chini kuweza kumng'atua Rais Ruto mwaka wa 2027, ambapo inaonekana Rigathi Gachagua anazidi kujaza kujaza, na upande wake Rais Ruto anaonekana kuweza kuzidi kupoteza na kupoteza zaidi, huku hali ikizidi kumlemea zaidi na zaidi. Kumbuka huyu Martha Karua ni mtu ambaye amekuwa akipinga ama amekuwa akikemea serikali zaidi na zaidi. Ni mama ambaye anatoka upande wa Kibera. Kumbuka huyu Martha Karua ndiye kiongozi wa NARC Kenya ambacho kiko chini ya Raila Amolo Odinga. Martha Karua ni mtu ambaye anatambulika zaidi kwa kuwatetea wananchi ama Wakenya zaidi na kuweza kukomesha serikali ambapo inafanya mambo ambayo hayafurahishi wananchi. Basi hivi leo amekuwa na gumzo ambapo imeonekana ama imeonekana wazi Martha Karua kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua, kwani baadaye kwenye video ambazo ndaweza kukuchezea wameweza kuongea na kuweza kusikizana na Martha Karua akakubali. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Look at the senator.
Ĩni, ĩni. Kwĩrwo atĩa? Boro. Welcome to Kirinyaga. Karibu.
Yes, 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 yes.
Karibu sana.
Washi. Muno, muno.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuungana na Martha Karua. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kujipeleka moja kwa moja upande wa Kirinyaga nyumbani kwa Martha Karua. Kumbuka huyu Martha Karua ni mtu ambaye inasemekana walikuwa na ugomvi mkubwa zaidi na Rigathi Gachagua, na hivi leo ni maajabu wameonekana kuweza kusikizana na kuweza kuonekana hata kuwa na mazungumzo zaidi na Martha Karua kuweza kumkaribisha kwake nyumbani. Kumbuka Rigathi Gachagua aliandamana na bibi yake Dorcas, ambapo walionekana kuweza kukaribishwa zaidi na zaidi, ambapo imestua Wakenya wengi zaidi. Kumbuka Martha Karua inasemekana hawakuwahi patana na hawangewahi patana na Rigathi Gachagua, ikionyesha wazi Rigathi Gachagua huenda anacheza njia zake chini kwa chini kuweza kumng'atua Rais Ruto mwaka wa 2027, ambapo inaonekana Rigathi Gachagua anazidi kujaza kujaza, na upande wake Rais Ruto anaonekana kuweza kuzidi kupoteza na kupoteza zaidi, huku hali ikizidi kumlemea zaidi na zaidi. Kumbuka huyu Martha Karua ni mtu ambaye amekuwa akipinga ama amekuwa akikemea serikali zaidi na zaidi. Ni mama ambaye anatoka upande wa Kibera. Kumbuka huyu Martha Karua ndiye kiongozi wa NARC Kenya ambacho kiko chini ya Raila Amolo Odinga. Martha Karua ni mtu ambaye anatambulika zaidi kwa kuwatetea wananchi ama Wakenya zaidi na kuweza kukomesha serikali ambapo inafanya mambo ambayo hayafurahishi wananchi. Basi hivi leo amekuwa na gumzo ambapo imeonekana ama imeonekana wazi Martha Karua kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua, kwani baadaye kwenye video ambazo ndaweza kukuchezea wameweza kuongea na kuweza kusikizana na Martha Karua akakubali. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Look at the senator.
Ĩni, ĩni. Kwĩrwo atĩa? Boro. Welcome to Kirinyaga. Karibu.
You also let us.
Yes, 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 yes.
Karibu sana.
Washi. Muno, muno.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuungana na Martha Karua. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi.
Gũthiĩ atumia aya ni wamama wa nguvu, wakisema itafanyika, itafanyika huko kwao, na twĩ thutha wanyu na nĩ tũgũteithania. Arĩa othe mwĩna thĩna, kũrĩa guothe mwĩna thĩna, we will stand with you. I don't want to go on and on. Ngwĩraga my brother itaikarĩte thĩ atĩ twaikara thĩ, if the press wants a further briefing, because this is like a press briefing, we will provide, but I think we've already done it. I would want us, as we end, to give an opportunity ati ũngĩkorwo umire Naikuru na nĩ ũrenda kũhũrwo mbica na His Excellency nani ũkĩũĩ Facebook na mitandao no cietereire we, eh? We should have a brief moment, but in a very orderly manner, so the MC will have to be very strict. 1 minute, and we can have many photo ops.
Unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima, akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Because even if he keeps on calling us tribalists, we had our own candidate called Mwaura Waihiga on the ballot. We never voted for him. Had we been tribal the way he is saying, we would not have voted for him and Raila Odinga. We would have gone to Mwaura Waihiga. So the fact that he is having a problem with the people of this region, his own creation, by cheating them, by deceiving them, by abusing them, he can't call them tribalists. We are in working with all Kenyans across the country. And this community is not tribal. And if we had been tribal,